Bwana abariki, Bwana atusaidie. Leo tuna somo ambalo Mungu ameruhusu madhabahuni hapa, linasema kuharibu vyanzo vya matatizo ndani ya familia. Nisikilize. Kuharibu vyanzo vya matatizo ndani ya familia, ndani yako wewe binafsi. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hilo ndilo linalotakiwa ulielewe. Na Mungu asimame upande wako, na kile ambacho tunaenda kukizungumzisha hapa uweze kuelewa. Inaweza kawa kuna vyanzo vya mateso viko ndani ya familia, viko ndani yako wewe binafsi, na bado hujaweza kuvielewa. Na hata kama umevielewa, basi kuna mahali ambapo hujaweza kuvitoa, na hata kama umevitoa, kuna mahali ambapo hujagusa ile mizizi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo shida inaenda halafu inarudi tena, matatizo yanatulia halafu yanainuka tena, matatizo yanaondoka halafu yanarudi tena. Kwa nini? Kwa sababu kuna vyanzo vile vya shida au vya ile tatizo bado hujavigusa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo leo tunaharibu vyanzo vya matatizo katika maisha yetu. Kila tatizo la kiroho unaloliona kwenye maisha yako lina chanzo chake. Kila tatizo la kiroho unaloliona kwenye maisha yako kuna chanzo chake. Kuna vita inakuja ndani ya familia, inakuja kwenye uchumi, inakuja kwa watoto, inakuja kwenye biashara, inakuja kwenye mwili. Haiji hivi hivi, huwa kuna chanzo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa sana. Na chanzo chake inaweza ikawa ukielewi, maana hujui tatizo limetokea wapi, ni wapi lilianzia, ili uweze kulitatua kikamilifu na kulimaliza kabisa. Kwa hiyo huelewi ili tatizo mahali limetokea, ili uweze kulitoa kikamilifu na kulimaliza kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Hapo ulipo kuna matatizo hujayamaliza, na ndio maana unaona usogei kwa namna yote. Sawa, umesoma lakini mpaka leo umemaliza, shida haiko kwenye elimu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna chanzo kinazuia tatizo ya elimu yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Sawa, kuna kazi uko nayo haisogei. Shida haipo kwenye kazi, kuna chanzo ambacho kinasababisha kazi isiendelee. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu, kila chanzo la tatizo ndani yangu na ndani ya familia, ingilia kati leo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema nakataa kila chanzo cha tatizo ndani ya maisha yangu binafsi na ndani ya familia yangu, hicho chanzo leo kiharibiwe kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa leo. Uko tayari leo? Uko tayari sasa? Sema Yesu, ingilia kati. Ndio. Kwa hiyo leo kuna chanzo cha tatizo kinatakiwa kiharibiwe kwenye maisha yako ya kila itwapo siku. Tusome kile kitabu cha Marko ile sura ya 11 mstari ule wa kwanza wa 12 mpaka ule wa 22. Naomba tusome pale.
Twende kwa haraka haraka, Esther.
Nitasoma kitabu cha Injili ya Marko Mtakatifu sura ya 11 na mstari wake wa 12 hadi wa 22 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hata asubuhi yake walipotoka Bethania aliona njaa. Mstari wa 13, akaona kwa mbali mtini wenye majani.
Ndio.
Akaenda ili labda aone kitu juu yake, na alipoufikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 14, akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia.
Wakasikia wakati anauambia ule mtini. Nielewe vizuri. Tusome, endelea.
Mstari wa 15.
Ndio.
Wakafika Jerusalem, naye akaingia ndani ya hekalu.
Akaingia ndani ya hekalu.
Akaanza kuwafukuza wale waliokuwa wakiuza na kununua ndani ya hekalu. Akazipindua meza za wabadili fedha.
Ndio.
Na viti vyao wauzao njiwa. Mstari wa 16, wala hakuacha mtu achukue chombo kati ya hekalu. Mstari wa 17, akafundisha akasema, je, haikuandikwa nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote? Bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Mstari wa 18, wakuu wa makuhani na waandishi wakapata habari, wakatafuta jinsi ya kumwangamiza, maana walimwogopa, kwa sababu mkutano wote walishangaa kwa mafundisho yake. Mstari wa 19, na kulipokuwa jioni alitoka mjini. Mstari wa 20, na asubuhi walipokuwa wakipita waliuona ule mtini umenyauka toka shinani.
Wakapita asubuhi wakaona ule mtini ambao Yesu aliutamkia maneno magumu umenyauka toka kwenye shina, toka shinani. Bwana Yesu atusaidie sana. Endelea.
Nitaendelea mstari wa 21.
Ndio.
Petro akakumbuka habari yake.
Petro akakumbuka habari yake.
Akamwambia, Rabi, tazama, mtini ulioulaani
Ndio. Rabi, ndio, mtini ulioulaani Umenyauka.
umenyauka. Mstari wa 22 na wa mwisho.
Ndio.
Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu.
Ndio. Yesu akajibu akawaambia, mwaminini Mungu.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana. Pe Yesu tena mikono yako yenye nguvu. Na ninaomba uelewe hichi kitu ambacho Mungu anatuzungumzisha kupitia neno lake. Bwana Yesu atusaidie sana. Maandiko yanatupa habari ya Yesu na namna alisikia njaa. Na baada ya kusikia njaa akaenda kwenye mtini na akitegemea atapata matunda ili aweze kula, lakini hakupata matunda. Na alipokosa matunda katika ule mtini akaulaani. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Akaulaani baada ya kukosa matunda wakati akiwa na njaa, baada ya kuuendea ule mtini. Kesho yake wanafunzi wakauona umenyauka na wakashangaa sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Maandiko yanasema ule mtini ulinyauka toka shinani, ambako unamaanisha kwamba hapakuwa na matumaini kama ule mtini utakuja kuchipuka. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo baada ya kumtamkia maneno yale, baada ya kulaani, ulinyauka kuanzia kwenye shina. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hakuna tumaini la kuonyesha ya kwamba ule mtini utakuja kuchanua tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa sana. Pe Yesu tena mikono yako yenye nguvu kabisa.
Ongeza tena mikono yako kwa Yesu Kristo aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo. Mungu atusaidie na Mungu alibariki. Mungu alibariki neno lake. Nisikilize. Katika hilo kuna jambo la muhimu la kujifunza linaloweza kutusaidia kufunguliwa katika maombi. Nisikilize. Katika maisha yako na taratibu zako za kimaisha, ukitaka kumaliza tatizo, haribu chanzo cha tatizo. Bwana Yesu atusaidie sana. Mgeukie neighbor, mwambie siku zote katika maisha yako. Ninaomba turudie tena kwa faida yako pia. Mgeukie jirani yako, mwambie siku zote katika maisha yako, ukitaka tatizo lako liishe, haribu chanzo cha tatizo kwa jina la Yesu aliye hai. Pe Yesu tena mikono yako yenye nguvu kabisa. Usikubali kuendelea kuishi na chanzo cha tatizo kikiendelea kuwepo. Usikubali kuwa na baraka katika ulimwengu huu alafu vyanzo vya matatizo viendelee kuwepo. Baraka zako hazitaendelea. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa sababu chanzo cha tatizo ndio kinabeba uhai wa kitu, na chanzo ndio kinabeba uhai wa tatizo. Bwana Yesu atusaidie sana. Maandiko yanatuambia huu mtini ulinyauka kuanzia kwenye shina. Hilo uelewe. Baada ya Yesu kulaani mtini, ulianza kunyauka kwenye shina, kuanzia shinani. Shina ndio linabeba uhai wa mti mzima. Kwa hiyo mtini uliponyamuka kuanzia kwenye shina, inatupa fundisho kama tunataka kumaliza tatizo, lazima tuanze kwenye chanzo. Bwana Yesu atusaidie sana. Usikate tu matawi. Utakapokata matawi ya matatizo, uelewe shina bado linamwagiliwa na tawi litaendelea kuchipuka tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Nisikilize, matatizo ya kiroho yana vyanzo tofauti tofauti. Kila tatizo unalokuwa nalo kwenye maisha yako lina vyanzo tofauti tofauti, na kuna jambo linalosababisha lile tatizo liwe na vyanzo vya tofauti tofauti ili kuleta tabu katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Matatizo ya kiroho ambacho chanzo chake ni dhambi, ambayo ni mtu anafanya, aina hii ya matatizo yanaondoa au yanaondoka kwa kuomba toba. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Pe Yesu tena mikono yako yenye nguvu kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema chanzo cha tatizo kwenye maisha yangu leo kinaondoka kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kuna vyanzo vya matatizo vinakuja kwenye maisha yetu kwa njia ya dhambi. Havitaondoka kwa kukemea, vitaondoka kwa njia ya kuomba toba. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Kuna matatizo chanzo chake ni uovu, yanaondoka kwa kufanya toba ya madhara ya kiroho yaliyoachwa na ukoo. Bwana Yesu atusaidie sana. Matatizo mengine chanzo chake ni madhabahu. Haya matatizo yanaondoka kwa kuvunja madhabahu na kujitoa kwenye madhabahu, au kutoa jina lako kwenye madhabahu na kuvunja ile madhabahu. Sema amina na ubarikiwe. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Kwa hiyo kuna vita vingine havitaisha mpaka uhakikishe umeondoa kile chanzo kinachosababisha vita kwenye maisha yako. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa.
Kwa hiyo kuna madhabahu ya uovu eza ya kifamilia au ya kwako binafsi inayosababisha wewe kupitia mateso. Kwa hiyo ni ngumu sana kuondoka kwenye lile teso kama hautajitoa kwenye ile madhabahu ya uovu au kuivunja ile madhabahu ya uovu kwa ajili ya maisha yako. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu, kila madhabahu ya uovu iliyoshikilia vyanzo vya matatizo kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu aliye hai, leo leo najitoa kwenye madhabahu ya uovu iliyoshikilia maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu, madhabahu yoyote ya uovu iliyoshikilia jina langu ili kuendelea kuleta matatizo, kuanzia leo kwa jina la Yesu aliye hai, nalitoa jina langu kwenye madhabahu ya uovu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa leo. Leo kila chanzo cha tatizo kinaenda kuondoka kwenye maisha yako. Naongea na watu fulani hapa. Pe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa, na Yesu atakuwa baraka kweli. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio, Mungu akusaidie kuelewa hichi. Matatizo mengine chanzo chake ni maagano ya kifamilia au maagano ya kiukoo. Sijui unaweza ukanielewa. Kwa hiyo kuna watu wanapitia hapa shida, kuna watu wanapitia hapa kukwama, kuna watu wanapitia hapa kutokuendelea kwa namna yote, kwa sababu chanzo chao cha matatizo ni maagano. Aidha ni maagano ya kifamilia au maagano ya kiukoo. Bwana Yesu atusaidie sana. Au agano ambalo mtu mwenyewe alifunga na shetani bila kujua madhara yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Kwa hiyo matatizo ya namna hii yanaondoka kwa kuvunja maagano mabaya na kujitoa kwenye hayo maagano. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini pia kwa kusimamisha agano la Mungu litakalokuwa linatenda kazi badala ya agano la uharibifu ambalo lilikuwa linafanya kazi katika mazingira yale. Sema amina, ubarikiwe. Sijui kuna mtu anaweza akanielewa hapa. Sema kila chanzo cha tatizo kwenye maisha yangu leo kwa jina la Yesu aliye hai kinaondoka leo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Pe Yesu sadaka ya makofi yenye nguvu kabisa. Leo Mungu asaidie watu kuelewa hichi kitu. Chanzo cha tatizo lako ni lazima kiharibike kwanza. Pasipo hichi chanzo cha tatizo kuondolewa, kila maisha utakayoishi, kila inapoitwa siku, yataendelea kuchipua matatizo, yataendelea kuchipua shida. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo ndio maana nimesema kuna matatizo mengine chanzo chake ni maagano ya kifamilia au maagano ya kiukoo, ndio yameshikilia watu hapa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema e Bwana Yesu. Rudia tena, sema e Bwana Yesu, kila tatizo linaloniandama kwenye maisha yangu chanzo chake ni agano baya ndani ya familia yetu. Na kataa hilo agano na najitoa kwenye hilo agano ambalo ni baya, linasababisha matatizo kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu, chanzo cha tatizo ambalo liko kwenye agano baya la kiukoo, sema leo leo natoa jina langu kwenye chanzo la tatizo la kiukoo kwa jina la Yesu aliye hai. Natoa jina langu huko, na mimi leo najitoa kwenye agano baya la kiukoo linalozaa matatizo yasiyoisha kwenye maisha yangu binafsi kwa jina la Yesu aliye hai. Sema agano baya la kiukoo, achia maisha yangu. Sema agano baya la kifamilia, Achia maisha yangu. Sema agano baya la kiukoo leo unatoka kwa jina la Yesu aliye hai. Sema agano baya la uovu kwenye maisha yangu leo achia kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Mungu akabariki mtu mmoja hapa leo. Nasema hivi, Yesu akabariki mtu mmoja hapa leo. Pe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina tena na utabarikiwa. Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo. Pe Yesu tena mikono yako yenye nguvu kabisa. Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu, ninapanda agano la damu ya Yesu ndani ya familia yangu. Sema e Bwana Yesu, ninapanda agano la damu ya Yesu ndani ya ukoo wangu kwa jina la Yesu aliye hai. Pe tena Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa, na Yesu atakubariki. Kwa hiyo tambua siku ya leo kuna maagano mabaya ambao ni chanzo cha matatizo, tunatakiwa tukayatoe kwenye maisha yetu. Sijui unaelewa, alafu ningependa amina yako ingenisapoti vizuri sana. Pe Yesu tena mikono yako. Ndio, nisikilize mtu wa Mungu. Matatizo mengine yanatokana na uchafu wa kiroho unaosababishwa na watu waliokutangulia wa kuzaliwa. Mambo kama uzinzi, mambo kama kutoa mimba, mambo kama ushirikina. Yote haya yanaweza kusimama kama chanzo cha matatizo yanayokutesa. Haya yanaondoka kwa toba ya utakaso na ukombozi wa nafsi. Bwana Yesu atusaidie sana. Hivyo ni vyanzo vinaweza vikawa ni tatizo kubwa ndani ya familia yako. Hayatatoka tu kwa maombi ya kawaida. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna vyanzo vya matatizo ambavyo vitategemeana ni chanzo kimeanzia wapi, ili uweze kusimamia misingi mizuri. Kuna vyanzo vingine vya matatizo katika maisha yetu havitatoka kwa kukemea. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Haya yanaondoka kwa njia ya toba. Bwana Yesu atusaidie sana. Au utakaso na ukombozi wa nafsi. Bwana Yesu atusaidie sana, ili tatizo lako liweze kuisha. Na watu wengi sana wanaona wapati matokeo, na kila itwapo leo wanaomba, lakini vita zinainuka. Sio kwamba Mungu asikii maombi yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mahali unaomba ambapo sivyo jinsi unavyotakiwa uombe. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mahali ambapo inatakiwa uombe kwa utaratibu ili uweze kugusa chanzo cha tatizo katika maisha yako. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo kuna vyanzo lazima vya shida havitatoka kwa kukemea usiku kucha, vitatoka kwa ukombozi wa nafsi au kwa toba na msamaha kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina, utabarikiwa sana. Kama chanzo chako hakitaharibiwa, matatizo yataendelea kuwepo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama chanzo chako hakitakaushwa, matatizo yataendelea kuwepo. Kama chanzo chako cha matatizo hakitang'olewa, matatizo yataendelea kuwepo. Kama chanzo chako cha tabu hakitaharibiwa, matatizo yataendelea kuwepo. Kama chanzo chako cha matatizo hakitasambaratishwa, matatizo yataendelea kuwepo. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu, chanzo cha chochote cha matatizo ndani ya familia yangu kwa damu ya Yesu leo na kiharibu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu, chanzo chochote cha matatizo ndani ya familia yangu leo na king'oa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Ninaomba sauti yako yenye nguvu mbele za Bwana. Sema chanzo chochote cha laana na mateso ndani ya familia yangu Leo nakiangamiza kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na ubarikiwe. Sema vita inayoendelea kwenye maisha yangu haitaendelea tena baada ya leo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Kuna vita itatokea baada ya ibada ya leo kwenye maisha yako. Sema amina na utabarikiwa. Ndiyo, Mungu akusaidie. Kuomba bila kuharibu chanzo cha matatizo ni sawa na kukata mti na kuacha mizizi yake. Kwa hiyo lazima unapoomba hakikisha tunaharibu misingi ya matatizo au vyanzo vya matatizo. Bwana Yesu atusaidie. Inatakiwa ukemee kwa nguvu zote vyanzo vya matatizo katika familia yako. Inatakiwa usimame visivyo vya kawaida kuomba toba na rehema kwenye vyanzo vya matatizo ndani ya familia yako au ndani yako wewe binafsi au ndani ya ukoo wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Pasipo kuharibu vile vyanzo vya matatizo, vitaendelea kuwepo na vitaendelea kuchanua kila itwapo leo. Kwa hiyo maana yake nini? Kuna mahali utaendelea kupata haueni, lakini haujatoka kwenye lile tatizo. Kuna mahali utaendelea kupata furaha kidogo, lakini haujatoka kwenye ile tatizo. Mwisho wa siku, mahali unaona ni pana amani, ndio vita inaanza tena. Sema amina, ubarikiwe. Kuna mtu mmoja anaelewa hapa. Sema, e Bwana Yesu, kila chanzo cha matatizo leo na kiharibu kwa jina la Yesu aliye hai. Nakataa vyanzo vyote vya matatizo ndani ya familia yangu, kwenye ukoo wangu, ndani yangu mimi mwenyewe, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema na mimina damu ya Yesu ya utakaso kwenye eneo la chanzo cha matatizo. Damu ya Yesu takasa maisha yangu yote, kwenye kila vyanzo vya shida, kwenye ukoo wangu, kwenye familia yangu, ndani yangu mwenyewe. Damu ya Yesu nena mema leo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mtu mmoja leo atatakasika hapa, na kila roho ya uharibifu itaachia maisha yake kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema niko hapa leo kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna mtu anaelewa vizuri? Ninaomba Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa hichi kitu. Yesu akaulaani ule mtini, na wanafunzi waliporudi kesho yake wakakuta ule mtini umenyauka kuanzia shinani. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kukawa hakuna tumaini tena la ule mtini kuchipuka, sababu kuanzia shinani umekaushwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Na sisi leo kwa kuwa Yesu ametuongoza mahali hapa, hakikisha chanzo cha tatizo leo kinanyauka kabisa kwa damu ya Yesu aliye hai. Kama ni mchawi leo anyauke kabisa. Kama ni mshirikina leo anyauke kabisa. Kama ni adui kazini leo ang'olewe atoke kabisa. Sema amina na utabarikiwa kwa sauti yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ili chanzo cha matatizo yako kiishe ni kuharibu kile chanzo kinacholeta shida. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni nini kilianza kwenye ndoa yako na ndoa ikavurugika? Ni nini kilikuwa chanzo cha wewe kuachishwa kazi na mpaka leo hata ukiingia kazini haudumu tena kazini, kwa sababu kuna misingi ya mwanzo. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni nini kwenye maisha yako ambacho kilianza kutafuna fedha yako, na hata leo unaposhika fedha ni matatizo yanaingia? Sio kwamba fedha huishiki, fedha inatokea, lakini huna furaha na ile fedha. Bwana Yesu atusaidie sana. Fedha inapoingia na shida inayo inaingia. Kwa hiyo kuna msingi ambao unasababisha fedha iliwe na matatizo yanayoingia baada ya fedha kuipata. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa.
Kazi, kupata kazi sio shida kwako, ila kuendelea kudumu kwenye ile kazi ndio shida. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa chanzo kinachosababisha wewe usidumu kwenye ile kazi ndicho kinachotakiwa kiharibiwe pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa sana. Kuna watu wananielewa vizuri. Shida sio kwamba ni kuanza nyumba. Kuna nyumba umeianza, lakini kuna chanzo cha shida ambayo kiko pale toka umeianza. Sio kwamba upati pesa ya kuendeleza, pesa unaipata, ila miguu yako hairuhusi kufunga katika eneo lako, fahamu zako hazikumbuki pale ambapo umeanza. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa nini? Kuna chanzo ambacho kila plani yako unapotaka kuianza na kusogelea misingi ya nyumba yako, kuna shida inainuka pale. Sasa hailengi wewe kutokuendelea, bali inalenga kwamba wewe usiwege na nyumba huku duniani. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Usiwahi kuwa na mke huku duniani, usiwahi kuwa na amani huku duniani, usiwahi kuwa na maendeleo huku duniani. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo hicho chanzo na kiharibu kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema hicho chanzo na king'oa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema hicho chanzo cha matatizo leo na kiangamiza kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Na ndio maana mtu wa Mungu naona unapata kazi, unapata nuru, lakini haidumu. Kwa maana hiyo ukiona kabisa ya kwamba wewe sio wa kukosa, wewe sio wa kuendelea kuishi jinsi unavyoendelea kuishi, ila kuna vyanzo vinavyosababisha uendelee kuishi. Aidha ni maagano ambayo yako kwenye ukoo wako, aidha ni maagano ambayo umeingia wewe mwenyewe, aidha kuna maagano ndani ya familia yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio chanzo cha wewe kupata wakati mgumu, ndio chanzo cha wewe kupanda na kushuka kimaisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Pe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Sema leo mizizi itaondoka kwa jina la Yesu aliye hai. Pe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Kwa hiyo watu wa Mungu, pasipo kuondoa vyanzo vya matatizo, furaha utakayokuwa nayo ni ya muda. Baada ya muda tatizo litachipuka tena, kwa sababu mizizi ndio inafanya mti usimame. Lakini baada ya Yesu kulaani mtini, mti ulipata shida kuanzia kwenye shina, ukakausha ile mizizi. Mizizi ndio inayonyonya chakula na kulisha mti wote. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo, kwa nini nasema hivyo? Nataka uelewe ya kwamba ipo mizizi ya kiroho inayofanya mizizi iendelee kusimama katika maisha yako. Pasipo hiyo mizizi ya kiroho kukaushwa, kuna mizizi ambayo itaendelea kuwa imara katika maisha yako. Sema amina na utabarikiwa. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba uniwezeshe leo, na Mungu atakubariki leo. Kwa hiyo watu wa Mungu, katika maombi yako ya kila itwapo leo, hakikisha unakumbushwa na Roho Mtakatifu kuharibu vyanzo vya matatizo. Mungu anatupenda sana. Mungu hajawahi kumwacha mtu katika wakati wake mgumu anaopitia. Bwana Yesu atusaidie. Neno lake katika Hosea anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Ni marufuku sana kukata tamaa hapa duniani ukiwa hai. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna misingi ya adui ndio inakusababisha ukate tamaa katika kila jambo unalolifanya kwenye maisha yako. Ipo mizizi ya kiroho inayolisha nguvu za giza na kuzifanya ziendelee kuwa na nguvu dhidi yako. Kwa hiyo ni lazima kuharibu hiyo mizizi ya nguvu za giza ili kuzuia hilo tatizo lisipate nafasi ya kuendelea kuchipuka tena katika maisha yako. Kuna watu wananielewa. Kuna wakati hujawahi kuikausha mizizi ya nguvu za giza, ambayo inaendelea kuchipuka katika hatua za maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hakikisha leo mizizi ya giza katika ulimwengu wa kiroho inakauka kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Sema kwa damu ya Yesu leo naenda kinyume na kila mizizi ya kiroho inayochipuka kwenye maisha yangu kuleta matatizo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina na utabarikiwa tena. Kwa hiyo watu wa Mungu, leo tunaharibu vyanzo vya kiroho vinavyosimama nyuma ya matatizo yanayotufuatilia. Ndio, kuna matatizo ambayo yanakufuatilia. Wewe ni mwombaji, huoni tokeo. Wewe ni mwombaji, huoni kile kinatokea baada ya kuomba kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mizizi katika ulimwengu wa kiroho inakufuatilia ili kukwamisha kile ambacho unahitaji kukipata kwa ule wakati. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukaelewa vizuri. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu, kila chanzo cha kiroho kinachofuatilia leo na kitoa, hakina nafasi kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pe Yesu mikono yako yenye nguvu. Mikono ambayo haina sauti ya Mungu ni shida. Sema amina tena na vigelegele vya shangwe mbele za Bwana. Ongeza tena mikono yako kwa Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo watu wa Mungu, leo tumekusanyika hapa kwa kusudi la Mungu. Tunaharibu vyanzo vya kiroho vinavyosimama nyuma ya matatizo yanayotufuatilia kwenye maisha yetu. Mungu atusaidie na kusaidie kuelewa hichi kitu. Huo mtini unaokutesa tunaenda kuukausha kuanzia kwenye mizizi yake kwa jina la Yesu aliye hai. Sema kila mtini unaochipuka na kuleta shida kwenye maisha yangu, sema kwa jina la Yesu leo ukauke kwa jina la Yesu aliye hai. Sema leo ukauke kwa jina la Yesu aliye hai. Sema leo ukauke kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa sana. Pe Yesu sadaka ya makofi kabisa. Sema e Bwana Yesu, ninaenda kinyume leo na kila mtini wowote unaoleta shida kwenye maisha yangu. Sema na ulaani leo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema wewe chanzo cha tatizo kwenye maisha yangu leo na kukausha kwa jina la Yesu aliye hai. Sema chanzo cha shida kwenye kazi za mikono yangu leo na kausha kwa jina la Yesu aliye hai. Sema chanzo cha magonjwa kwenye mwili wangu kwa jina la Yesu leo na ukausha kwa jina la Yesu aliye hai. Sema chanzo cha kutokufanikiwa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu leo na kausha kwa jina la Yesu aliye hai. Sema chanzo cha fedha yangu kuporomoka, chanzo cha vita kwenye ofisi yangu leo na kausha hicho chanzo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema kauka mtini leo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema mtini wowote ulioko ndani ya kazi zangu, ulioko ndani ya biashara yangu, ulioko ndani ya ofisi yangu, leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wewe mtini ndani ya ofisi yangu, kauka, kauka, kauka kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Pe Yesu sadaka ya makofi yenye nguvu. Leo kuna kazi itaenda kuwa na baraka. Leo kuna biashara itaenda kuwa na baraka. Leo kuna amani itaenda kuwa na baraka kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema mtini wowote Ambao upo ndani ya nyumba yangu leo, kauka kwa jina la Yesu aliye hai. Sema mtini wowote unaonitokea wakati nakaribia kufanikiwa, kwa jina la Yesu aliye hai, leo kauka kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Leo kuna nyumba ya mtu itaenda kuwa na amani. Leo kuna nyumba ya mtu itaenda kuwa na baraka. Leo kuna nyumba ya mtu itaenda kuwa na furaha kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Sema mtini wowote uliokaa ngazi ya kifamilia na kuleta shida ndani ya familia, huo mtini unaosababisha familia tunashindwa kuelewana, familia hakuna anayeweza kumsaidia mwenzake. Sema wewe mtini uliyepandwa ndani ya familia yako, leo leo kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kauka kwa jina la Yesu aliye hai. Sema mtini ndani ya familia yetu, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kauka, kauka, kauka ndani ya familia, kauka kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Leo kuna familia zitakuwa na amani hapa. Leo kuna familia zitakuwa na baraka hapa. Leo kuna familia zitakuwa na matokeo hapa kwa jina la Yesu aliye hai. Natabiri juu ya familia ya mtu mmoja hapa, baada ya ibada ya leo, kuna familia zitaanza kusaidiana, zitaanza kupendana, zitaanza kusikilizana, zitaanza kuheshimiana kwa jina la Yesu aliye hai. Leo naita dada yako aliyenyamaza kimya juu yako kwa jina la Yesu aliye hai. Leo naita kaka yako aliyenyamaza kimya juu ya maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai. Mmoja aseme amina hapa. Pe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Yupo Yesu ndani ya nyumba yako leo. Yupo Yesu ndani ya familia yako leo. Yupo Yesu ndani ya watoto wako leo. Yupo Yesu ndani ya ukoo wako leo. Yupo Yesu juu ya nyumba yako leo. Nasema yupo Yesu na ataenda kuonekana leo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Ile familia ambayo iko hapa leo, ambayo ilihangaika muda mrefu haina tokeo, ule mtini leo utakaushwa na mtapata matokeo kwa jina la Yesu aliye hai. Jina la tatizo kwenye familia yako leo ukauke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema kauka. Ndio. Makofi hayo hayastahili. Na Mungu awe baraka kwenye familia yako. Na Mungu akasimame kwenye familia yako. Leo tutasimamisha neno kutoka kwenye kitabu cha Mathayo 3 sura ile ya 10. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu akafanye jambo kwenye familia yako. Mungu akafanye jambo kwenye maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio, tusome pale. Tusome pale. Tusome pale. Mathayo sura ile ya 3 na mstari wale ule wa 10. Kuna kitu Mungu anataka akakisimamishe leo.
Nitasoma kitabu cha Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 3 na mstari wake wa 10 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti.
Ndio.
Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni.
ndio Ndio.
Amina.
Sema amina na utabarikiwa. Ninaomba uelewe vizuri. Kwa hiyo kuna vyanzo vya matatizo inatakiwa leo vikatwe, viondolewe. Nisikilize, kuna mambo mawili kwenye huu mstari ambayo nataka nikushirikishe. Rudia pale.
Nitarudia tena kusoma kitabu cha Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 3 na mstari wake wa 10 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti.
Na shoka limeshakuwekwa kwenye mashina ya miti.
Basi kila mti usiozaa matunda mazuri,
ndio kila mti usiozaa matunda mazuri
hukatwa na kutupwa motoni.
Unakatwa na kutupwa motoni, maana yake Uteketee, uangamizwe.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni viwili nataka nikushirikishe pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Jambo la kwanza, maandiko yanasema kukata mti usiozaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Jambo la pili ni kutupa motoni. Katika maombi ya leo tunaenda kutumia shoka la Bwana na kukata vyanzo vyote vya matatizo ya kiroho kwenye maisha yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Matatizo yapo, watu wa Mungu. Na kuna matatizo unaweza ukayatengeneza wewe mwenyewe. Na kuna matatizo yanaweza katengenezwa chanzo chake kikawa ni ndani ya familia. Bwana Yesu atusaidie sana. Matatizo yapo ya giza, yapo kabisa. Na ndio kusudi Mungu anaweka neno hili. Na baada ya kukata tunaenda kuviharibu kwa kuviteketeza kwa moto wa Yesu Kristo. Na ndio maana anaosema katika neno lake, je, neno langu sio kama moto? Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo kuna vyanzo vya matatizo ni lazima viteketezwe na moto wa Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio, nisikilize. Tutakapokuwa tunaomba leo, simama wewe kama silaha ya Mungu. Kuna wakati unaweza ukaomba na ukasimama kikawaida katika maombi yako. Na unaposimama kikawaida katika maombi yako, hakuna tokeo lolote linaloweza kutokea kwenye mipango yako, kwa sababu unaomba kikawaida au unasimama kikawaida. Bwana Yesu atusaidie sana. Nisikilize, matatizo yanayokuja kwenye maisha yako mtu wa Mungu hayana huruma na wewe. Na lengo la chanzo cha tatizo ni kuhakikisha unaishi ndani ya aibu. Ni kuhakikisha unapita kwenye moto. Ni kuhakikisha unalala njaa. Ni kuhakikisha unakosa amani. Kwa hiyo unaposimama kwenye zamu yako, simama kama silaha ya Yesu Kristo anayoitegemea kuharibu anga za wachawi katika maisha yako. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo unapoomba usiombe kikawaida. Unapotaka adui akuachie, usisimame kikawaida. Adui aliyekuwa nyuma ya tatizo lako hana huruma na wewe hata kidogo. Sema amina na utabarikiwa. Tatizo ambalo umekuja nalo leo hapa halina huruma na wewe hata kidogo. Lengo la hilo tatizo ambalo uko nalo ni kuhakikisha unaishi maisha hayo hayo. Sema nakataa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Kupitia wewe hapa siku ya leo, na Yesu atakutumia wewe siku ya leo kumwaibisha aliyekuaibisha, kumharibu aliyekuharibu, kumtoa aliyekutoa, kumwangamiza aliyekuangamiza. Atakutumia wewe hapo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo simama imara leo hapa kama mwakilishi wa Yesu Kristo pale kazini kwako, uende ukaue chanzo cha shida ndani ya kazi yako baada ya kutoka hapa leo. Sema amina na utabarikiwa. Mtu mmoja mpe Yesu mikono yake yenye mamlaka. Sema amina na utafanikiwa. Kuna watu wanaelewa siku ya leo. Kwa hiyo tafuta Mungu katika hali ya bidii na sio katika hali ya ulegevu. Tafuta Mungu katika hali ya tension. Bwana Yesu atusaidie sana kuhakikisha vitu vinavyofuatilia maisha yako havitakaa vifuatilie tena, vinafuatilia maisha yako kwa sababu kuna lango liko pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hilo lango ni chanzo cha tatizo lako ambalo inaweza ikawa hulielewi kabisa, lakini kupitia neno ile, damu ya Yesu ikatakase mazingira yako, damu ya Yesu ikakutakase na wewe mwenyewe kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na ubarikiwe. Pe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa.
Roho Mtakatifu leo akusaidie kugundua ya kwamba hicho unachoishi ni laana. Mungu hataki uishi maisha ambayo unaishi. Unaishi maisha ambayo hayako kwenye mpango wa Mungu, yapo kwenye mpango wako na mpango wa maadui. Leo Yesu abadilishe uishi maisha ambayo yako ndani ya mipango yake. Mipango ya Mungu ni wewe kuendelea, ni wewe kubarikiwa, ni wewe kuinuliwa, kukuona una furaha, kukuona una vitu unamiliki. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo leo chanzo cha tatizo kinachofanya nisimiliki chochote leo kauka kwa jina la Yesu aliye hai. Sema wewe mtini ambaye umesimama mbele ya maisha yangu, nimekusababishiwa maisha ya laana, na wewe mtini leo kauka kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema leo nabadilisha maisha ya tabu ninayoishi kuwa maisha ya furaha kwa jina la Yesu aliye hai. Pe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Adui atahakikisha anakushikilia kuridhika na maisha ambayo sio ya kwako. Adui atahakikisha anakushikilia kuridhika na tabu ambayo haitakiwi uridhike nayo. Kwa sababu ya nini? Kuna chanzo cha hiyo mizizi ambayo inastawisha. Bwana Yesu atusaidie. Kuna saa inakufanya unajielewa, alafu kuna saa inakufanya hujielewi kabisa. Na hata ukikaa ukifikiria huwezi kupata jibu, mbona ninakuwa hivi, mbona ninakuwa hivi? Yaani maisha yako hayaeleweki. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema hicho chanzo leo cha huo mtini kinayonisababisha niishi maisha ya mateso leo kauka kwa jina la Yesu aliye hai. Sema leo kauka kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema leo kauka, kauka kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Leo kataa hali mbaya unayoishi kwa jina la Yesu aliye hai. Ninarudia tena, shangwe za namna hiyo ni za kuhani. Tumpe Yesu mikono yake ya baraka. Sema amina na ubarikiwe. Nisikilize, tatizo huwa linaondoka na haliondoki tu kwa juu, huwa linang'olewa kabisa, huwa linaharibiwa kabisa, huwa linaangamizwa kabisa. Kuna matatizo ambayo hayang'olewi, kazi yake yenyewe ni kuteketezwa. Sema amina, ubarikiwe. Kuna matatizo mengine yenyewe ni kuharibiwa, wengine ni kuangamizwa, wengine ni kung'olewa. Na leo nakwambia kila aina ya tatizo kwako leo nimekutana na Yesu Kristo aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Leo kuna mzizi utaenda kukauka na hautachipuka tena kwenye maisha yako. Zile roho chafu ndani ya familia hazitainuka tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakikisha leo unamwakilisha Mungu vizuri wakati unaenda kumharibu aliyekuharibu. Si unaweza ukanielewa? Yaani wewe hapo Mungu anataka ufanye kitu kwa jina la Yesu aliye hai, ili yeye aonekane yupo ndani yako. Kupitia wewe Mungu ataenda kung'oa milima kwenye maisha yako. Kupitia wewe Mungu ataenda kubariki maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Unaweza ukaelewa. Kwa hiyo tutakapokuwa tunaomba, simama wewe kama silaha. Mungu anakutuma wewe kama silaha mbele za maadui wa maisha yako. Sijui unaweza ukanielewa. Kuna mahali inatakiwa ukiingia maadui wapishe njia. Wewe ni silaha ya Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Kuna mahali inatakiwa ukikaa maadui wanyamaze kimya. Iwe wewe ni silaha ya Bwana wetu Yesu Kristo umekaa pale. Kuna mahali ukiongea inatakiwa falme za giza zinyamaze kimya, kwa sababu wewe ndio silaha ya Bwana Yesu pale. Kila ulimi utakaoinuka juu yako hautafanikiwa, kwa sababu Yesu anakusubiri wewe uongee kama chanzo chake cha wewe kunena pale, kwa jina la Yesu aliye hai.
Sema amina na utabarikiwa. Uko tayari au uko tayari? Leo Yesu atatumia kinywa chako kuharibu maadui wote kwenye maisha yako. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu wanaweza wakasinielewe. Nataka uelewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio. Leo simama wewe kama silaha ya Mungu hapa duniani. Ndio. Nisome Yeremia pale, ile sura ya 51 mstari ule wa 20 na 23. Wewe sio mtu wa kawaida huko duniani. Mungu ni rafiki wa watu. Mungu anataka atumie watu. Na wewe ni mmoja wapo ambaye Mungu anataka akutumie. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo usije ukajiona wewe ni wa kawaida huko duniani. Wewe sio wa kawaida katika ulimwengu huu. Ni adui ndio anakufanya ujione wewe ni wa kawaida. Lakini wewe ni chombo cha Mungu. Anataka akutumie kama silaha yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Anataka atumie kinywa chako kama silaha yake. Maadui waliposema haiwezekani, kupitia kinywa chako ukatamkie maadui kwamba inawezekana kwa yeye anayenitia nguvu, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na ubarikiwe. Kwa hiyo wewe ni silaha ya Mungu hapa duniani. Nisome pale.
Nitasoma kitabu cha nabii Yeremia sura ya 51 na mstari wake wa 20 na wa 21, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe u rungu langu na silaha zangu za vita.
ndio Yaani wewe ni rungu la Bwana. Wewe ni silaha za Mungu za vita. Unataka nini mtu wa Mungu duniani? Kuna vita unaziruhusu mwenyewe ziendelee kukandamiza maisha yako. Wewe sio mtu wa kawaida. Kwa imani jione wewe sio wa kawaida leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Na ndio maana Mungu anasema amekupa mamlaka. Wewe sio wa kawaida, usijichukulie wa kawaida. Maisha ambayo unaishi ni wewe unayaruhusu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hali ambayo unapitia ngumu katika maisha ni wewe unaruhusu. Mungu hajaruhusu. Mungu anakutazama wewe kama rungu. Sema amina ubarikiwe. Mungu anakutazama wewe kama silaha zake. Sema amina ubarikiwe. Leo tambua hilo mama, sio muda wa kunyong'onyea kwenye tatizo lako. Sio muda wa kusema namwachia Mungu tatizo lako. Haitakiwi mwachie Mungu. Mungu anakutegemea wewe kama silaha. Sema amina ubarikiwe. Mungu anakutegemea wewe kama rungu, uponde vichwa vya nyoka na dubu. Sema amina ubarikiwe. Sema leo naponda vichwa vya nyoka na dubu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina ubarikiwe. Wewe ni rungu la Bwana. Utasimama kwenye ofisi yako, utabonda kichwa cha nyoka na tatizo halitatokea tena. Sema amina na utabarikiwa. Kuna watu wanaelewa. Kwa hiyo usiishi huku duniani kwa mpango wako, mtu wa Mungu. Ukiishi huku duniani kwa mpango wako hutasogea. Ishi duniani kama mtoto wa Mungu, kama mwana wa Mungu. Hao wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu. Usiishi huku duniani kama mtu wa kawaida. Jitambue wewe ni nani. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna tatizo liko ndani yako, Mungu anakutumia wewe kama rungu lake. Anakutumia wewe kama silaha yake. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa silaha yoyote ambayo anaishika mtumiaji huwa ana ujasiri. Sema amina ubarikiwe. Wa kuitumia ile silaha. Na ndio maana anasema sijawapa roho ya hofu wala ya uoga, bali ya ujasiri na uweza. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo wewe tayari ni rungu la Bwana Yesu. Simama kwa ujasiri kwenye zamu yako. Simama kwa ujasiri kwenye kazi yako. Simama kwa ujasiri kwenye mipango yako. Simama kwa ujasiri kwenye ndoa yako. Simama kwa ujasiri kwenye mahusiano yako. Nisikilize, simama kwa ujasiri kwenye jambo lako la muhimu na unajua ni haki yako. Yesu anakutegemea wewe pale.
Kama rungu lake, kama silaha yake. Sema amina na utabarikiwa. Kuna watu wanaweza wakaelewa kitu hapa. Ndio, Mungu leo anakutumia kama chombo kisichokuwa cha kawaida kwenye taratibu zako za maisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo jambo lolote unalokutana katika maisha yako, jipe moyo mkuu na useme mimi ni rungu la Bwana, mimi ni silaha ya Mungu. Rudia pale kwa.
Nitarudia tena kusoma kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 51 na mstari wake wa 20 na wa 21 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Wa 20 mpaka 23. Ndio tusome.
Wewe u rungu langu, na silaha zangu za vita.
Wewe u rungu langu Na silaha, tena sio silaha moja, silaha zake za vita.
Kwa wewe nitawavunja-vunja mataifa.
Unasikia? Kwa wewe hapo atavunja vunja mataifa.
Na kwa wewe nitaharibu falme.
Na kwa wewe hapo ataharibu falme.
Mstari wa 21.
Ndio.
Na kwa wewe nitamvunja-vunja farasi.
Na kwa wewe hapo atamvunja-vunja farasi.
Na yeye ampandaye.
Na yeye anayempanda.
Na kwa wewe nitalivunja-vunja gari la vita.
Na kwa wewe hapo atalivunja-vunja gari la vita.
Na yeye achukuliwaye ndani yake.
Na yule anayechukuliwa kwenye hilo gari la vita.
Mstari wa 22.
Ndio.
Na kwa wewe nitawavunja-vunja mwanamume na mwanamke.
Na kwa wewe atawavunja-vunja mwanamume na mwanamke.
Na kwa wewe nitawavunja-vunja mzee na mtoto.
Na kwa wewe atawavunja-vunja mzee na mtoto.
Na kwa wewe nitavunja-vunja kijana mwanamume.
Ni kijana mwanamume Na kijana mwanamke.
na kijana mwanamke. Mstari wa 23 na wa mwisho.
Ndio.
Na kwa wewe nitamvunja-vunja mchungaji.
Ndio.
Na kundi lake.
Na kundi lake.
Na kwa wewe nitamvunja-vunja mkulima na jozi yake.
Na jozi yake Ndio.
ya ng'ombe. Na kwa wewe nitavunja-vunja maliwali na maakida.
Ndio. Sema amina na utabarikiwa sana. Mgeukie neiba mwambie wewe sio wa kawaida. Mwambie wewe sio wa kawaida. Mwambie wewe sio wa kawaida. Sema amina na utabarikiwa. Kwa wewe leo kuna mtini utaenda kunyauka. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo wacha kukaa kinyonge kwenye shida yako. Wacha kukaa kinyonge kwenye kazi yako. Kupitia wewe Yesu anaweza kubadilisha anga la ofisi yako. Sema amina na utabarikiwa. Naongea na hao watu wako hapa leo. Kupitia wewe hali ya hewa inaenda kubadilika ndani ya familia yako. Kupitia wewe hali ya uchumi inaenda kubadilika kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Unaweza ukaelewa. Na yakataa, na yakataa hiyo mikono na ikataa. Chapa mikono ya baraka. Sema amina na utabarikiwa. Ndio, leo aliye mdhaifu na awe hai. Sema amina ubarikiwe. Leo aliyejikataa jikubali. Leo alijiona hufai, sema ninafaa. Sema amina ubarikiwe. Sema amina na utafanikiwa. Uliona uwezi, sema leo ninaweza. Uliona uendelee, sema kwa jina la Yesu ninaendelea. Pe Yesu mikono yako yenye nguvu kubwa. Wale wanaomtegemea Yesu kisawasawa huwa hawaogopi vita, huwa wanaenda vitani. Na wanapoenda vitani wanajitambua ya kwamba vita anayoianzisha Mungu kwenye maisha yao kuwapeleka vitani, huwa washindwagi, huwa wanashinda kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Leo kuna mahali Mungu anataka kupeleke. Ninaomba unielewe mtu wa Mungu. Nisikilize, Mungu anakutazama wewe kama rungu lake. Hilo uelewe katika maisha yako. Bwana Yesu asaidie sana. Mungu anakutazama wewe kama silaha zake za vita. Kwa hiyo na wewe jitazame kwa jicho ambalo Mungu anakutazama. Bwana Yesu atusaidie sana. Usiwahi kujitazama kwa namna unajitazama wewe. Unapojitazama wewe kama wewe ni rahisi kukata tamaa.
Unapojitazama wewe kama wewe ni rahisi kushindwa. Unapojitazama wewe kama wewe ni rahisi kurudi nyuma. Unapojitazama wewe kama wewe ni rahisi kutokuona matokeo ya kile unachokitafuta. Lakini jitazame kama Mungu anavyokutazama. Jione kama Mungu anavyokuona. Jitazame kama Mungu anavyokutazama. Leo nataka upandishe kiwango cha imani na utambue ya kwamba kumbe kupitia wewe unaweza ukabadilisha historia ya maisha yako. Sema amina na ubarikiwe. Sema amina na ubarikiwe. Mtu mmoja akatae hali mbaya anayopitia saa hii. Sema naikataa hali mbaya yoyote ninayoipitia kwenye maisha yangu, sio ya kwangu kuanzia leo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Pe Yesu mikono yako ya baraka. Baada ya ibada hii ni kuhakikishie mtu wa Mungu uliyekuwa imara hapa, utajiamini na utajiona kumbe unaweza, kumbe unafaa, kumbe inawezekana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anakuangalia wewe kama silaha zake, anakuangalia wewe kama rungu lake, akuangalii wewe kama maadui wanavyokuangalia, anakuangalia wewe kama sio wa kawaida unayemwakilisha huku duniani kushindana na nguvu za uovu. Sema amina, ubarikiwe. Pale utakapomruhusu Mungu aanze kuingilia kati moyo wako na kuweka nafasi pale, hapo ndipo utaanza kuwa rungu la Bwana. Sema amina, ubarikiwe. Hapo ndipo utaanza kuwa silaha za Mungu katika maisha yako. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo leo jioni ya kwamba wewe si wa kawaida kama jinsi unavyojiangalia katika taratibu zako za maisha hapa duniani. Kuna watu wanakuangalia kwa jicho lao la kawaida na kukudharau, lakini Mungu anakuangalia kama silaha zake na kukuheshimu. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo katika kukwama kwako maisha, sio kwamba hakuna kitu kitaendelea tena. Kuteleza sio kuanguka. Leo nyanyuka uanze tena kwa jina la Yesu aliye hai. Leo nyanyuka uende tena kwa jina la Yesu aliye hai. Leo nyanyuka ubarikiwe tena kwa jina la Yesu aliye hai. Sema naenda kubarikiwa. Sema naenda kufanikiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Leo hapa ninapoongea kuna watu ambao wanakuwa watoto wa Mungu na wanapoinuka hawainuki hivi hivi, wanainuka wakiwa na marungu ya Yesu, wakiwa na silaha, wako tayari kwenda mbele na kupambana na kila aliyoko mbele ya maisha yao, ambao walitaka maisha yako yasiendelee. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Kuna mtu leo ataamka alipolala, atatembea aliposimama. Utatoka utaenda kwenye biashara yako kama silaha ya Bwana Yesu pale, na utakaa pale, na wewe utakuwa ni nuru, kivutio. Wateja watatoka kaskazini, mashariki, magharibi, na watakufata pale pale. Sema amina na utabarikiwa. Leo nawaita wote waliokusudiwa na Bwana kwenye maisha yako watokee mbele yako leo kwa jina la Yesu aliye hai. Leo nawaita wote waliokusudiwa na Bwana Yesu ndani ya maisha yako watokee mbele yako kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Leo naita kazi zote za mikono yako zilizokusudiwa na Yesu zitokee mbele yako kwa jina la Yesu aliye hai. Sema na zije sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Na zitakapoanza kuja hazitazuiwa njiani, kwa sababu wewe ni silaha zote za Mungu. Wakija kwenye anga watakutana na majeshi ya anga. Wakija kwenye ardhi watakutana na miguu inayomiliki ardhi. Wakija kupitia mikono watakutana na mkono wa baraka na ushindi, na mkono mwingine watakutana na mkono wa siku. Kwa hiyo roho ya mauti haitakuhusu, Roho ya giza haitakuhusu, roho ya laana haitakuhusu, kwa kuwa wewe ni silaha ya Bwana, na ndipo neno la Mungu litakapotimia kwenye maisha yako. Malango yako yote ya baraka yatakuwa wazi daima, usiku na mchana, na mataifa yatainuka usiku na mchana kuleta baraka na matokeo kwenye maisha yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema na iwe hivyo leo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina leo, na Yesu akawe baraka kwako. Simama kama mwombaji, lakini simama kama pia silaha ya Bwana. Kuna watu wananielewa. Mungu akusaidie. Unaposimama, simama kama mwombaji, lakini pia simama kama silaha ya Mungu. Uwe na nafasi mbili kwa wakati mmoja. Usijadharau wala usiombe kwa wasiwasi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na ubarikiwe sana. Omba kwa ujasiri, kwa sababu wewe ni chombo cha vita ambacho Mungu anataka kukitumia na kuharibu falme za giza na kuvunja vifungo vinavyokutesa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Leo anayechelewesha mipango yako, simama kama chombo cha Yesu Kristo aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Simama kuomba leo na usimame kama chombo cha Bwana kusimamia haki zako za msingi katika maisha yako. Wewe ni haki yako kuolewa, wewe ni haki yako kuoa, wewe ni haki yako kuwa na watoto, wewe ni haki yako kuwa na nyumba, wewe ni haki yako kuwa na kazi ya muhimu, wewe ni haki yako ya kuwa na baraka, wewe ni haki yako kupata uponyaji. Leo simama kwenye zamu yako kama muombaji na usimame kwenye zamu yako kama silaha ya Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Unaweza ukaelewa, mtu wa Mungu. Ndio, ndio. Kuna mahali Mungu anahitaji umwakilishe na apeleke pale mahali ushindi kupitia wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina ubarikiwe. Anataka kukutumia kuharibu falme za giza, wewe hapo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina ubarikiwe. Anataka kukutumia kuharibu nguvu za uovu, wewe hapo. Sema amina na ubarikiwe. Kwa hiyo wewe sio wa kawaida. Hata hapa tunapoongea leo, tunapozungumza leo, kuna watu wanatambua wewe sio wa kawaida, na ndio maana wanakupiga vita, na ndio maana wanakuzuia, na ndio maana wanaleta kila sababu. Kwa hiyo Mungu anataka usimame pale kama mjumbe wake, kwa kuwa wewe sio wa kawaida. Sema amina na utabarikiwa sana. Sema amina na utafanikiwa sana. Unaweza ukanielewa vizuri. Mungu akubariki. Kuna wakati unajiona wewe ni wa kawaida, lakini sio wa kawaida. Hata ufalme wa giza wanaona wewe sio wa kawaida. Hata marafiki wabaya wanakuona wewe sio wa kawaida, ndio wanakuletea ubaya wakati wa ubaya. Sasa leo simama kwa zamu yako kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na ubarikiwe. Kuna watu wanakuona wewe sio wa kawaida, ndio maana wanakufuatilia. Ungekuwa tu ni wa kawaida kawaida, wasingekufuata. Bwana Yesu atusaidie sana. Wanaona kuna kitu chao ndani yako ambacho sio chao, ni cha Mungu. Wao wana vya kwao na wewe una cha kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Na Mungu ndio anakiangalia kile alichowekeza ndani yako. Kuna mahali anasema unastahili kusimama kama silaha yake. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Leo kuna mahali Yesu atakusimamisha kwenye malango yako ya biashara, utasimama kama fedha ya Yesu aliye hai. Nisikilize, nguvu tunazopambana nazo duniani katika maisha yetu, mtu wa Mungu, sio za kawaida. Wengine mnashambuliwa na miungu ya kwenu, wengine mnashambuliwa na mizimu ya ukoo. Sijui unaweza ukanielewa.
Wengine mnashambuliwa na uchawi wa kutupiwa. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kuomba, Bwana Yesu asaidie sana, itumie vizuri ili uvuke vizuri, ili uwe na wewe na uhuru katika kila jambo unalolifanya katika maisha yako. Nisikilize, hakuna mwanadamu atakayepigania maisha yako, hayupo. Bwana Yesu atusaidie sana. Pe Yesu tena mikono yako. Na Yesu atubariki sana. Wangapi wamebarikiwa siku ya leo? Leo chanzo cha matatizo kitapata shida sana. Leo chanzo cha matatizo kitapata shida sana. Ndio. Ndio. Leo vyanzo vyote vya matatizo vinaenda kuharibiwa kwenye maisha yako. Hakuna roho mchafu yoyote ambaye atasimama kwenye maisha yako.